Kama ambavyo tumewaarifu kupitia vyombo vya habari, tumesogea karibu zaidi na wananchi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ili tuweze kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara ambao hatukuwahi kuwafikia na kuwapatia huduma ya kuwasajili kama walipa kodi katika daftari la mlipa kodi, basi tunafanya hivyo. Kwa hiyo leo tupo kwenye eneo hili la Chanika na tutakaa hapa katika siku kadhaa, siku 5 mpaka mwisho wa wiki hii, ili kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanastahili kusajiliwa kwenye daftari la mlipa kodi basi wanasajiliwa kama walipa kodi. Lakini faida sasa ya mkakati huu ni kuwawezesha wafanyabiashara hawa, hasa wale ambao ni wadogo wadogo, kuwapa nafasi ya kuendelea kufanya biashara zao, na yale makadirio ya mwanzo basi wanapata muda wa siku 90 waweze kulipa hayo makadirio ya kwanza. Kama taasisi, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia mahala inakuwa na walipa kodi wengi ambao wanastahili. Tunatarajia kwamba tutafikia idadi ya walipa kodi milioni 8 baada ya miaka 3, na huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo tutafika maeneo yote hayo ili kuhakikisha kwamba tunafikia idadi hiyo. Kwa ukiongeza idadi ya walipa kodi basi utaweza kuwapatia huduma nzuri zaidi, na kama taasisi tumejiandaa kufanya hivyo, na mwisho wa siku basi wote wataweza kuchangia pato hili la taifa. Ukiangalia wafanyabiashara wengi ambao wanafanya katika maeneo haya pembezoni, makadirio yao ni madogo. Kwa hiyo sisi tumekadiria kwamba mfanyabiashara mmoja atatupatia kiasi cha shilingi 150,000 kwa mwaka kwa hawa ambao ni wadogo wadogo, lakini wapo ambao tunawaweka kwenye makundi mbalimbali kama wanavuka huko mpaka kufikia shilingi 862,500. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo milioni 8 mara 150,000 kwa mwaka utapata kiasi ambacho tutakuwa tunakipata. Takwimu tulizonazo sasa, tuna walipa kodi jumla 2,613,000. Katika hawa walipa kodi ambao tumewasajili ambao sio wafanyabiashara ni 471,000, na wale 2,100,000 ni wafanyabiashara pase. Kwa hiyo tunaona kwamba idadi hii bado sana tunayo kazi kubwa, na kila mwaka tutakuwa tunaendelea kuongeza idadi hiyo ili tufikie yale malengo baada ya miaka 3. Kwa mwaka wa fedha 2017-18 mkakati wetu, na kwa sababu ndio tumeanza hiyo kampeni, tumepanga kusajili walipa kodi milioni 1, na katika hao tukiweza kupata shilingi 150,000 kwa kila mlipa kodi, basi tunatarajia kupata bilioni 150. Sasa kitu ambacho nikiweke hapo mwisho kabisa, nitoe wito, japo hamjaniuliza, nitoe wito kwa wananchi wote popote pale walipo. Sisi tutafika kwenye maeneo yao, lakini pia tunataraji pia na wananchi na wenyewe waje katika ofisi zetu nchi nzima waweze kusajiliwa kama walipa kodi, na viwango vya makadirio ni vya kawaida kabisa, na tutawapa nafasi ya kufanya biashara ili waweze kulipa kodi yao kwa unafuu kulingana na mapato ambayo wanayapata. Timu yetu imesheheni wataalamu wanaokadiria, wataalamu wanaoelimisha, lakini pia kila mkadiriaji anakuwa anaelimisha pia mlipa kodi mmoja mmoja. Kwa hiyo kazi yetu na wajibu wetu ni kuendelea kuwaelimisha wananchi katika ulipaji kodi, na hiyo kazi tutaendelea kuifanya kwa kadri ambavyo tunakutana na walipa kodi hawa.
Sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumeamua kuja na kampeni ya usajili wa walipa kodi. Na kampeni hii imelenga kuhakikisha kwamba tunasajili walipa kodi wengine nchi nzima. Na kama mnavyofahamu, tunazo ofisi mikoa yote, tunazo ofisi katika wilaya zote, lakini vile vile tumetambua kwamba kuna changamoto za wafanyabiashara kuweza kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo ni TIN. Na hivyo hili limetokana na ukweli kwamba biashara zimesambaa sana. Mathalan ukiangalia kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna vitongoji vingi sasa hivi ambako biashara zinafanyika, na leo hapa eneo la Chanika ambako tupo, tumekuwa na changamoto kubwa sana kwamba wafanyabiashara Eneo la Chanika, wengine kutoka Mvuti, kutoka na maeneo jirani yote hapa mpaka Pugu, wamekuwa wakilazimika kwenda katika ofisi yetu ya Vingunguti ambayo iko mbali kwa kiasi kikubwa, na hivyo kusababisha usumbufu. Wakifika pale wanakuta msongamano wa watu, lakini vile vile wanapokuta msongamano, huduma kidogo inakuwa ni ngumu kupata huduma siku hiyo, wanalazimika labda kuja mara mbili mara tatu. Sasa tukaona kwamba si vema tukawacha tu waje wenyewe kule na wapate usumbufu huo. Tukaamua kusogeza huduma karibu na mahali walipo. Ndio maana hapa tuna kituo cha kusajili walipa kodi na watu watapata tini hapa hapa, hawatalazimika kuja kule Vingunguti. Tini wanaipata hapa na tini hiyo wanaipata bure. Na vile vile kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale juu ya upatikanaji wa tini, kwamba mtu anapokuja kupata tini analazimika kulipa kodi kabla hata hajaanza biashara. Ili tu katika kampeni hii na kwenda mbele zaidi, tumeamua kulifanyia kazi. Mtu kama atakuja na vitu vyote anavyohitajika kuja navyo, atapata tini yake bila kulipia kodi mwanzo. Atalipia ndani ya siku 90, kwa sababu tunatambua kwamba hajaanza biashara. Hatutaki kugusa mtaji wake. Tunataka akija aje na vielezo vyake vinavyohitajika ambavyo ni kama mkataba wa pango. Mkataba wa pango ule unatambulisha wapi anafanya biashara, lakini vile vile anatakiwa aje na barua ya serikali za mtaa. Na ningependa kusisitiza katika barua ya serikali za mtaa lazima iwe na muhuri wa mwenyekiti wa serikali za mitaa na iwe na namba ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, kwa sababu itakuwa ni rahisi zaidi kuthibitisha kama kweli mkazi huyo katoka katika eneo lile, kwa sababu wengine wanaweza kutumia mwanya wa kufanya udanganyifu. Lakini pia anatakiwa aje na kitambulisho chochote kinaweza kumtambulisha. Inaweza ikawa ni passport, inaweza ikawa ni kitambulisho cha kupiga kura, inaweza ikawa ni kitambulisho kama leseni ya udereva, kwa sababu vitambulisho vingine inaweza ikawa na utata, lakini vitambulisho hivyo tukivipata kidogo inatusaidia kuthibitisha kama kweli mtu huyu kweli ni fulani, na ni rahisi kwenda kuthibitisha katika mamlaka zingine ambazo zinatoa vitambulisho hivyo. Kwa hiyo tunawasihi sana wakazi wa Chanika wajitokeze kwa wingi katika wiki hii, waje wapate namba ya utambulisho wa mlipa kodi, kwa sababu tuko hapa. Lakini zaidi ya Chanika, katika upande wa wilaya ya Ilala au kwetu katika utaratibu wetu mkoa wa kodi wa Ilala, tutacho kituo kingine pale Gongo la Mboto pia kuwahudumia watu wa eneo lile. Tutatangaza maeneo mengine kadri tunavyoendelea. Kwa mfano kwa Ilala tutakuwa na vituo vingine ambavyo tutavifungua tukimaliza huku, tutaenda maeneo ya Tabata, Kisukuru na Segerea. Tutatoka hapo tutaenda maeneo mengine tutawatangazia. Tutaenda tukimaliza mkoa wa kikodi wa Ilala, tutahamia mkoa wa kikodi wa Temeke. Alafu tutatoka hapo tutahamia mkoa wa kikodi wa Kinondoni. Na maeneo yote tutafanya kazi kama hii. Lakini pia mikoani, katika mikoa yote Tanzania nzima, sasa hivi zoezi linaendelea katika ofisi zetu, lakini tutaendelea kuwa na vituo vingine vidogo vidogo kama hivi ambavyo viko karibu na walipa kodi ili waweze kupata tini kwa urahisi tena bure kabisa. Na ningependa kusisitiza kabisa kabisa kwamba katika zoezi hili hatuna wakala yoyote na hatuna mtu yoyote ambaye tumempa kazi ya kutusaidia katika jambo hili. Kwa hivyo wananchi wajihadhari sana na vishoka, wajihadhari sana watu watakaoweza kuwalaghai, wasije wakawaambia kwamba kupata tini leta kiasi fulani. Tini tunatoa bure na tunatoa katika ofisi zetu na vituo maalum ambavyo tumeviteua kama hapa siku ya leo hapa Chanika. Vituo karibu na watu wanakofanya biashara watumie mwanya huu, kwa sababu kituo kama hiki hakitokuwepo hapa siku zote. Kipo hapa kwa wiki moja tu. Tutahamisha vifaa kwenda vituo vingine. Kwa hivyo wasipotumia nafasi hiyo vizuri, maana yake ni kwamba watalazimika tena kuchukua la usafiri na kufika katika kituo kingine pale Vingunguti ambako ni mbali. Sasa tunawapunguzia adha hiyo, kwa hiyo watumie fursa hii waje wajiandikishe hapa, wapate tini yao hapa hapa Chanika.